بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا وحبيبنا وإمامنا وقائدنا محمدا رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعه بإحسان إلى أن تقوم الدين. اللهم لا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم ارزقنا علما نافعا وقلبا خاشعا ولسانا ذاكرا وجسدا على البلاء صابرا بفضلك وكرمك يا أكرم الأكرمين ويا أرحم الراحمين. Sifa za ukamilifu ni zake Allah subhanahu wa ta'ala. Rehma na amani za ziada zimshukie kiongozi wetu Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, yeye na masahaba zake na watu wa nyumbani kwake na wote waliomfuata kwa juhudi na bidii za kutekeleza mafunzo yake na maelekezo yake hadi siku ya mwisho. Tukimuomba Allah tabaraka wa taala atujalie katika wale ambao waliojitahidi kushikamana na mafunzo yake na wakayatekeleza kwa moyo mkunjufu kwa kutafuta radhi zake Allah tabaraka wa taala. Ndugu zangu Waislamu popote pale mlipo, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa mara nyingine ninazitoa shukrani za dhati kwenu nyote ndugu zanguni kwa usikilizaji wa darasa hili la Fiqhi Sunna na katika kitabu cha Said Sabiq ambaye ndiye anatunawirisha katika mada hii ya fiqhi. Na alhamdulillah rabbil alamin, kwa wale wenye kitabu hiki tumefika kwenye ukurasa wa 103, na alhamdulillah bado tunakumbushana na tunaelekezana katika mlango wa as-sala. Alhamdulillah, kwa mara nyingine tena Allah kulipeni kila la kheri kwa usikilizaji, na kama huwa ninakumbushia kila mara katika hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipotukumbusha na kutubashiria na kutupa habari njema akisema, man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahala Allahu lahu tariqan ila aljanna, atakayejibidisha kutafuta njia moja miongoni mwa utafutaji wa elimu, basi awe yakini ya kwamba na Allah kadhalika atamrahisishia njia miongoni mwa njia za kuingia peponi. Basi ndugu zanguni, tumuombe Allah tabaraka wa taala atujalie katika wale ambao wanao kesha usiku na mchana katika hali ya kutafuta elimu ili waweze kuwa na kinga ya kutumia katika maisha yao ya kidini na ya kidunia hadi akhirani insha Allah. Allah tuwezeshe sote ndugu zangu Waislamu. Kwenye mada ambayo tulikuwa tumezungumzia wiki iliyopita, tulikuwa kwenye mlango wa sunanu sala, na alhamdulillah tulikuwa tumezungumzia milango tofauti na vipengele tofauti ambavyo vinaambatana na vinashikamana na mlango huyu wa sunna katika sala. Baada ya kuwa alhamdulillah Allah ametujalia akatuwezesha kumaliza mlango wa faraidhu sala, faridha zinazopatikana katika sala au unapokuwa uko maswali, ni vipengele muhimu sana ambavyo haulazimiki kuviacha bali unawajibika kuvitekeleza. Ama insha Allah katika darasa la leo Bado tupo katika mlango ule ule wa sunna sala, vipengele ambavyo ni sunna katika sala, na ikiwa mtu atasahau au akapitiwa au akaviacha, basi hamna ubaya wowote wala hamna dhambi yoyote. Lakini ni muhimu sana tukumbushie ndugu zangu Waislamu ya kwamba kuna zile sunna ambazo ni sunna muakkada zilizotiliwa mkazo na kiongozi wetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu ilidhihirika wazi wazi katika maisha yake ya kwamba ni vipengele au ni vitendo alikuwa akitumia Mtume alayhi salatu wassalam mara kwa mara pasipo kuacha au kwa muda mrefu sana hadi yeye mwenyewe Mtume kuondoka na kuiaga dunia hii. Na ndio maana wanavyuoni wakagawa ya kwamba kuna zile sunna ambazo zimetiliwa mikazo, na sunna hizo tunapozizungumzia lazima tushikamane nazo na lazima tuweze kuzitilia mikazo kadhalika, ili tuweze kupata radhi zake Allah tabaraka wa taala kwa kuweza kufuata njia ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Na alhamdulillah, kwa darasa la siku ya leo tutazungumzia labda katika kuweka tu wazi katika wale ambao labda hawakuwepo katika darasa ambalo tulisoma wiki iliyopita katika sunanu salah. Sunna ya kwanza kabisa ndugu zanguni, tulizungumzia katika swala raf'ul yadaini, ni mtu anapokuwa anainua mikono ili aanze au anapokuwa yuko na swali. Yani swali la kuinua mikono ni sunna, hususan katika kinyume na rakaa ya kwanza bila shaka, ambayo ni takbiratul ihram. Takbiratul ihram lazimika kuitoa, ama kuinua mikono katika raka nyingine tulikuwa tumezungumzia kwamba ni sunna, na tulikuwa tumezungumzia ni sehemu ngapi ambazo mtu anaombwa kisunna kuinua mikono anapokuwa yuko na swali. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni ya kwanza, rafu yadaini, kuinua mikono katika hali nne, na tulikuwa tumezungumzia hali nne hizo, na kwa yule ambaye anataka murajaa insha Allah, naamini Sheikh wetu Allah mlipe kila la khair, Ndugu Umar alituma rekodi hizo katika mtandao wa YouTube, unaweza kurejea insha Allah kuweza kupata faida zaidi. Ama nguzo ya pili ama sunna ya pili katika sunna za sala, ndugu zanguni, tulikuwa tumezungumzia ni sunna ya kuweka mkono wa kulia juu ya mkono wa kushoto unapokuwa kuna swali. Yaani mkono wa kulia unawekwa juu ya mkono wa kushoto, na hiyo ilikuwa ni sunna ya pili. Tulikuwa tumezungumzia kwamba tunapozungumzia sunna wad'u yamin ala shimali, kuweka mkono wa kulia juu ya mkono wa kushoto, nikawa nimeweka wazi kidogo ya kusema kwamba hili jambo la kuweka mkono limegawanyika kutokana na miono tofauti ya masahaba waliokuwa wakimshuhudia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakiulizana wao kwa wao au wakionyesha sehemu tofauti ambapo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiweka mikono yake. Je, alikuwa akiweka kifuani au alikuwa akiweka baina ya kitovu na kifua chake, ama alikuwa anaweka sawasawa, yani chini ya kitovu? Haya ni masuala ambayo wanavyuoni waliogelea ndani, lakini kwa hadithi tulizozisoma nyingi sana zaidi zinaashiria kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na ada ya kuweka mikono yake kwenye kifua. Kwa hiyo utaweka katikati ya kifua na kitovu, hamna ubaya wote. Yote hayo katika mapokezi ambayo tulikuwa nayo yanathibitisha kwamba yalipokelewa zama za Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, na kadhalika utakapoweka chini ya kitovu hamna ubaya wowote, kwa sababu jambo hili la kufunga mikono tunazungumzia kwamba ni sunna, sio katika faradhi. Kwa ndugu zangu Waislamu, moja kwa moja na katika kipengele cha tatu ambacho leo ndio tutagusia insha Allah. Yani tayari tumeshakuwa na vipengele viwili katika sunna za sala. Leo insha Allah tunaanza na kipengele cha tatu. Kwa hiyo mwalimu wetu As-Said Sabiq anatuelekeza, anasema na ama kipengele cha tatu, atawajjuhu au dua al-istiftah, ni mtu kujielekeza. Atawajjuh ni kujielekeza, au dua al-istiftah, au kufungua sala kwa dua, yani baada takbiratul ihram. Yani papo hapo unaposema tu Allahu Akbar, Sheikh anatuambia kwamba kipengele cha tatu ambacho ni sunna Katika sala ni atawajjuh, ni kujielekeza, au dua ulistiftah au dua ya ufunguzi. Kwa hiyo insha Allah, ndugu zangu Waislamu, haya ni masuala ambayo mara nyingi sana huwa tunapitiwa. Mtu anaswali, anaposwali baada ya takbiratul ihram, moja kwa moja anaanza kusoma suratul Fatiha. Katika dini sivyo hivyo, unalazimika baada ya kutoa takbiratul ihram, jambo la kwanza kabisa, hii ndio sunna iliyotiliwa mkazo na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, alidhihirika na masahaba wakaashiria kwamba alikuwa na ada ya kuyatenda haya ya kusoma dua ul-istiftah au at-tawajjuh. Kwa hiyo tutakuja kutizama tukipata hadithi za superstar wetu mzee Abu Huraira, atatufahamisha vipi alikuwa akichunguza sala ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam hadi hapo alipofikia kumuuliza, kwa sababu kila mara alikuwa anachunguza kuna jambo linatokea baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kutoa takbiratul ihram ambayo ni ya kwanza kabisa. Kwa hiyo Abu Huraira anatuelekeza, anatuambia, anasema kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na hii ndio hadithi ya kwanza kabisa au ushahidi wa kwanza au dalili ya kwanza inayothibitisha atawajjuh au dua al-istiftah, mtu kujielekeza au kusoma dua ya ufunguzi. Anatuambia Abu Huraira, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alikuwa Bwana Mtume rehma na amani za Allah subhanahu wa ta'ala ziwe juu lake, idha kabbara fi salati sakata hunaiha qabla alqira'ati, alikuwa akitoa takbira Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, alikuwa na ada baada ya kutoa takbira ananyamaza, yani kwa muda mchache sana. Na hii ni ishara ya kwamba Abu Huraira anazungumzia hususan katika sala ya alfajiri na sala ya almaghribi na sala ya al-isha, kwa sababu baada ya kutoa takbira katika sala ya dhuhuri na alasiri mtu hasomi kitu, na ni vigumu sana kuweza kujua kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akinyamaza. Lakini Abu Huraira radhi za Allah ziwe juu lake anathibitisha hili katika swala ya al-maghribi au al-isha, kwa sababu anasema Mtume alikuwa na ada ya kunyamaza kwa muda mchache sana baada ya kutoa takbira kabla ya kusoma suratul Fatiha. Ina maana Mtume alayhi salatu wasalam alikuwa anachukua pause, yani baina ya takbiratul ihram na nini na qira'atu al-Fatiha. Kwa hiyo Abu Huraira akawa kila mara anajiuliza. Basi siku moja anasema Abu Huraira mwenyewe akahadithia kisa kilichomtokea, fakultu, siku moja akamfuata Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam nikamueleza, ya Rasulullah, ewe Mtume wa Allah, bi abi anta wa ummi, yani huu ulikuwa ni mtindo wa kuweza kuapa, ni kama anatoa fidia ya nafsi yake yeye na mama yake kwa ajili ya mapenzi aliyokuwa nayo upande wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anasema araaita sukutaka baina at-takbir, araaita sukutaka baina at-takbir wal qira'ati, je, unaona yani ukimya wako baina kutoa takbira na kusoma al-Fatiha, yani qira'atu al-Fatiha, ma taqulu, nipendelea kujua ukimya wako huu hapa katikati ni kwa sababu gani? Idhan Abu Huraira anataka ajue, kwa sababu ni kama Mtume alayhi salatu wassalam anachukua pause, yani kabla ya kusoma takbira, kabla ya kusoma suratul Fatiha na takbira, baada ya kusoma takbira na kabla ya kusoma suratul Fatiha anachukua mapumziko hapa katikati. Ma taqulu, unayasema maneno gani ya Rasulullah? Qala Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, aqulu, ninasema. Haya ndio maneno ambayo bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anamwambia Abu Huraira siri ya kumwambia kwamba haya ndio ambayo huwa nayatamka ninapokuwa ninachukua ukimya kidogo baina takbira na kisomo changu cha suratul Fatiha. Akasema ninasoma Allahumma, na hii ndio dua ya kwanza kabisa ya ufunguzi wa sala. Anasema Allahumma ba'id baini wa baina khataayaya, e Mwenyezi Mungu niepushe au niweke mbali baina yangu mimi na baina ya madhambi yangu, au na baina ya midhambi yangu, kama ba'adta baina al-mashriqi wal-maghribi, kama ulivyoweka umbali wa mashariki na nini na magharibi. Yani subhanallah, dua nzito sana. Yani unamwomba Allah kila mara unaposali, unamwomba Allah kuweke mbali sana na makosa na midhambi kama jinsi alivyoweka mbali mashariki na magharibi. Kisha akasema Allahumma naqqini min khataayaya, e Mwenyezi Mungu, dua inaendelea. Mtume anamwambia Abu Huraira, Namwambia tena Allah, ewe Mwenyezi Mungu, naqini min khataaya, nisafishe au nikoshe kama yani kunako midhambi yangu, yani Allah kukoshe kunako midhambi, kama yunqa thawbu al-abyadu min ad-danas, kama vile nguo nyeupe inavyooshwa inapokuwa iko na madoa machafu machafu, inapokuwa imetakata, inakuwa imeoshwa vizuri sana kutokana na madoa fulani fulani, inakuwa imepatwa. Kwa hiyo na wewe unamwomba Allah tabaraka wa taala akuoshe kabisa kama jinsi yani nguo inaoshwa yale madoa madoa, yani kwa kuwa na maana kwamba ni dhambi, na wewe pia uwe kama ile nguo nyeupe baada ya kuoshwa. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akaendelea kumwambia tena, na haitoshi, naendelea ninasema Allahumma ighfirni min khataayaya, ewe Mwenyezi Mungu nioshe na unitakase kabisa min khataaya, kunako midhambi yangu, bithalji walmai walbard, yani kwa nini? Kwa barafu, yani kinasema kwamba unioshe kwa kitu kisafi, kwa sababu barafu asili yake inakuwa ni nzuri na inakuwa ni safi kabisa, inakuwa hamna ndani uchafu. Inamuomba Allah subhanahu wa ta'ala kuoshe walmai, na maji pia, walbard. Albardi ni maji, ni aina fulani ya asubuhi mapema sana, ukichunguza panakuwa piko aina fulani fulani ya baridi baridi safi kabisa, ambayo inakuwa ina kama ni tunasema yani fresh air, yani hali ya hewa nzuri sana ambayo inakuwa iko safi kabisa, hamna ndani pollution, yani inakuwa haijapatwa na uchafu. Kwa hiyo subhanallah, ni katika hali ya kuthibitisha kwamba unaposwali na kabla hujaanza unamtaka Allah subhanahu wa ta'ala atakase moyo wako na akutakase katika midhambi ambayo labda kabla ya kuswali dakika 5, saa moja, masaa mawili, masaa manne, unaweza kuwa umefanya dhambi labda kwa kujua au kutokujua. Idhan wakati unasimama mbele ya Allah tabaraka wa taala unakuwa unatamani ya kwamba Allah akutakase kabisa katika hali yako ya kuingia katika swala. Hiyo ni hadithi ya kwanza ambayo inapokelewa na Al-Bukhari wa Muslim, na hao ni vigogo kabisa katika wapokeaji wa mahadithi, na kadhalika ashabu sunan illa Tirmidhi, na waliopokea watu wana vitabu vya vinavyozungumzia hadithi pia wako tano kama sijidanganya, ila Tirmidhi anakuwa anatoka katikati yao. Haya, hiyo ilikuwa ni namba moja kutokana na hadithi hiyo ambayo imepokelewa na Abu Huraira kuhusu dua ambayo mtu anayoisoma kabla ya abra mubasharatan, moja kwa moja baada ya kutoa takbiratul ihram. Haya, ama dalili ya pili, ndugu zangu Waislamu, ni dalili ambayo tunasoma hapa katika hadithi hii. Ni hadithi yenyewe inapokelewa na al-Imam Ali radhiyallahu anhu wa karrama Allahu wajha, ambayo anasema Imam Ali qala kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alikuwa mtume rehma za Allah subhanahu wa ta'ala ziwe juu yake, idha qama ila salati, anapokuwa katika swala, kabbara thumma qala, baada ya kutoka takbira mtume anasema. Yani hii ni hadithi ya Imamu Ali, iko tofauti kabisa na ufunguzi wake au ufunguzi wa swala katika hadithi ya pili hii ya Imamu Ali ni tofauti kabisa na ufunguzi wa katika hadithi ya nani, ya Abu Huraira. Anasemaje Imamu Ali karrama Allahu wajha? Anasema mtume alikuwa akisema akisoma dua hii, wajjahtu wajhiya lilladhi fatara as-samawati wal arda hanifan muslima wama ana min al-mushrikin inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lah wa bidhalika umirtu wa ana min al-muslimin اللهم أنت الملك لا إله إلا أنت، أنت ربي وأنا عبدك، ظلمت نفسي واعترفت بذنبي فاغفر لي ذنوبي جميعا إنه لا يغفر الذنوب إلا أنت، واهدني لأحسن الأخلاق لا يهدي لأحسنها إلا أنت، واصرف عني سيئها لا يصرف عني سيئها إلا أنت، لبيك وسعديك والخير كله في يديك والشر ليس إليك وأنا بك وإليك، تباركت وتعاليت، أستغفرك وأتوب إليك. رواه أحمد ومسلم والترمذي وأبو داود وغيره. Dua hii ndefu kidogo, sawa, lakini mara nyingi sana utakuta alhamdulillah wasomaji wa dua hii wanapofikia tu wabidhalika umirtu wa ana min almuslimin, Huwa wanakomea hapo na hamna ubaya wowote, yani ni vizuri. Lakini dua hii kwa ukamilifu ni kwamba unakwenda mpaka nilipofika. Kwa hiyo hapo katika maana, ili mtu ataangalau anajua maana, ni kwamba wao wanapoingia hiyo atawajjuh, yani mtu kujielekeza sasa, kwa sababu unasemaje? Wajjahtu wajhiya, nimeelekeza uso wangu kwa nani? Lilladhi fatara as-samawati wal ard, kwa yule ambaye aliyeumba mbingu na ardhi. Hanifan muslima, ni kuwa katika mila ya al-Hanafia ambayo ni mila ya babu yetu Ibrahim alayhi salatu wassalam, musliman, na nikiwa na upokeshi, yani nikipokesha Allah subhanahu wa ta'ala, yani kuamini ya kwamba hakuna ambaye anapaswa kuabudiwa isipokuwa Allah tabarak wa ta'ala. Wama ana min almushrikin, wala mimi sipo katika washirikina. Inna salati, nathibitisha nikihakikisha ya kwamba sala yangu hii ninayoisali, wa nusuki, na vichinjo ambavyo nina ada ya kufanya, wa mahyaya, na maisha yangu haya ambayo ninaweka mbele ya Allah kwa huyo muda subhanahu wa ta'ala, wa mamati, na kifo changu ambacho kitanikuta anytime katika maisha yangu, vyote hivyo ni vya nani? Lillahi rabbil alamin, ni vyake Mwenyezi Mungu mlezi wa ulimwengu. Haya, anasema la sharika la, bila shaka huyo Allah ambaye ni rabbil alamin hana mshirika yoyote. Wa bidhalika umirtu, na hivyo kadhalika ndivyo jinsi nilivyoamrishwa mimi kuweza kumpwekesha Allah na kuto kumshirikisha na jambo lolote. Wa ana minal muslimin, na mimi nahakikisha nimo katika nani? Katika Waislamu. Basi hapo ndugu yangu unakuwa tayari unathibitisha haya maneno katika maisha yako. Na subhanallah, yani kama jinsi Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alituambia na aliwaambia masahaba aliposema jaddidu imanakum, yani mnalazimika au mnaomba kila mara kuwa mnaifanya imani yenu au kuwa mnajadidi imani yenu, kwa sababu imani ya mtu huwa inazeeka kwa sababu labda leo ametenda mazuri kesho ametenda mabaya. Kwa hiyo kuna wakati inakuwa na kutukutu, chafu chafu, vumbi nini, inakuwa na mchanganyo mazuri na mabaya. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anawaambia masahaba, ili muweze kuijadidi, kuifanya iwe kama new, kama mpya, lazima kila mara. Masahaba walimuuliza, wa kaifa nujaddidu imanana ya Rasulullah, na vipi tutakavyofanya ili tuweze kuijadidi na kuifanya imani yetu iwe mpya kwa mara nyingine, Mtume wa Allah. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, qulu la ilaha illa Allah, yani kweli kila mara mkisema la ilaha illa Allah, hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah tabaraka wa taala jalla fi ula. Kwa hiyo hapo moja kwa moja, ndugu zangu Waislamu, dua hii ambayo unayoisoma bila shaka unakuwa unathibitisha kwamba hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki, na wewe umesimama, yani haukusimama kwa ajili ya rafiki wala haukusimama kwa ajili ya maamrisho ya mama au maamrisho ya baba, bali maisha yako na kifo chako vyote umevifanya kwa ajili ya kuweza kumtukuza Allah tabaraka wa taala. Allah tujalie katika hao insha Allah. Kwa hiyo ni hadithi ya pili ndugu yangu hiyo ambayo pia ni miongoni mwa dua ul-istiftah, kama tunavyosema, unaweza ukaisoma ukaishia tu wa ana minal muslimin wajjahtu wajhiya lilladhi fatara as-samawati wal ard hanifan muslima wama ana minal mushrikin inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lah wa bidhalika umirtu wa ana minal muslimin. Kwa hiyo dua hii ni sunna kuisoma, mtu halazimiki wala hawajibiki kuisoma. Kwa hiyo kama utasahau kuisoma, sio ufanye sajda sahwi, yaani ukasujudu mara pili kwa sababu umesahau kuisoma hiyo, sawa? Kwa sababu ni sunna na mizani ni sunna, hamna sajda sahwi hapo, zile ambazo ni sajda ni sahwi, yani katika hali ya kawaida ambayo tunaifahamu. Na kama tulivyosema katika darasa lililopita, sajda sahwi unazitekeleza wakati unakuwa umesahau nguzo miongoni mwa nini, mwa nguzo za as-salah. Ama dalili ya tatu ambayo tuko nayo pia ni dalili ya Umar ibn al-Khattab. Umar ibn al-Khattab khalifa wa pili wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema annahu kana yaqulu ba'da takbirat al-ihram. Huyu ni Umar, alikuwa yeye sasa anasoma dua hii ambayo naweza nikasema sijui labda 50% ya baadhi yetu au wengi wetu ndio mara nyingi tunaisoma dua hii. Sasa dua hii ni Umar alikuwa akisoma, alafu tena anasema hadi sasa Umar baada ya kusema Allahu Akbar katika takbiratul ihram alikuwa na haja ya kusoma subhanaka Allahumma wa bihamdika wa tabaraka ismuka wa ta'ala jadduka wa la ilaha ghayruka. Dua hii ni fupi na mara nyingi sana wengi wetu ndio tunasoma. Sawa. Kwa hiyo hapa Umar alikuwa baada ya takbira anasoma dua hii, na katika upokeaji inasemekana kwamba Umar alikuwa anawafunza watu kusoma dua hii, na Mtume alikuwa yuko hadhir, wala Mtume hakuwahi kumkataza na kuweza kumwambia dua nyingine kinyume na hiyo. Kwa hiyo Mtume alayhi salatu wassalam anapoona jambo alafu hakemei au halikatazi, hiyo inaitwa katika ilmu al-usul au hadith, usul al-hadith, yani al-iqrar. Maana Mtume anakiri kwamba ni sawa, hamna ubaya wote. Sawa. Alafu dua, kwa hiyo unaposoma dua hiyo unakuwa unafahamu ya kwamba ni dua ambayo nani alikuwa akisoma Umar ibn al-Khattab. Na katika swali lingine ambalo lipo ni hadithi ambayo pia kama ya nne ambayo inapokelewa pia sahaba anaitwa Asim ibn Hamid anasema sa'altu Aisha, nilimuuliza siku moja, yani bibi Aisha radhi za Allah juu lake, mke wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bi ayi shay'in kana yaftatihu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qiyam al-layl. Akamwambia huyu sahaba, anamuuliza bibi Aisha, nataka unitambulishe au unijulishe ni kitu gani Mtume alikuwa akianzisha kama ufunguzi katika sala zake za usiku, yani qiyamul layl ni zile sala ambazo mtu anaziswali usiku usiku. Faqalat bibi Aisha akamwambia yule mtu ambaye ni Asim ibn Hamid, laqad sa'altani an shay'in ma sa'alani anhu ahadun qablak, yani umeniuliza jambo ambalo hakuna mtu kabla yako aliyekuuliza jambo hili. Yani subhanallah, kana kwamba bibi Aisha mwenyewe anashangaa, yani sababu ni jambo ambalo hajawahi kumuona mtu na lishe, yani muda mwingi sana masahaba, lakini anamwambia Asim ya kwamba wewe ni mtu wa kwanza kabisa kuuliza swali hili. Kana idha qama, Mtume alikuwa akisimama katika sala, kabbara ashran wa hamada Allah ashran, yani Mtume alikuwa akitoa takbira, kama kabbara, yani alikuwa baada ya kutoa takbira, hapa inabidi tu kidogo, kana idha kama kabbara ashran ay ba'da takbira al-ihram, yani Mtume alayhi salatu wassalam baada ya kutoa takbira al-ihram ile ya kwanza, Mtume kwa mujibu wa hadithi ya Bibi Aisha ni kwamba Mtume alikuwa akitoa takbira mara 10, yani ile nani ya takbira al-ihram ile akishaitoa, baada ya pale ni kama Mtume anasema Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar mara ngapi? Mara 10. Wa hamada Allah ashra, na pia anamshukuru Allah mara 10 akisema alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Sala hizi sala gani? Sala za usiku, qiyamul layl yani. Wasabbaha Allahu ashra, na Mtume akimsabihi Allah mara 10 akisema akisemaje? Subhanallah, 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 subhanallah. Wa halala ashra, na akisema la ilaha illa Allah mara ngapi? Mara 10. Wastaghfara ashra, na alikuwa akifanya istighfar mara ngapi? Mara 10, akisema astaghfirullah, astaghfirullah. Waqala, baada ya hapo Mtume akisema Allahumma ighfirli, e Mwenyezi Mungu nisamehe, wahdini, na uniongoze, warzuqni, na uniruzuku, waafini, na unipe nini? Afya. Wayataawadhu min dhiqi almaqami yawm alqiyama, alafu atamuomba sana Allah amkinge na hali nzito itakayopatikana siku ya Kiyama. Ya subhanallah, ina maana baada ya mtu kutoa takbira, ili dalili kuonyesha kwamba unaswali sala zako za usiku, baada ya kutoa takbira fil ihram unaweza ukamwomba Mwenyezi Mungu kwa uwezo Mwenyezi Mungu amekufungulia, au kwa dua ambazo Allah amekufungulia kwa wingi tu, sawa eh? Hadithi hii inapokelewa na nani? Na rawahu Abu Daud wa Nasa'i wa Ibn Majah, na hawa ni vigogo katika wapokeaji wa hadithi. Kwa hiyo hadithi ya Asim ibn Hamid ambaye anamuuliza Bibi Aisha radhiyallahu anha, yani radhi za Allah ziwe juu lake, anamwambia ni kitu gani? Lakini sahaba huyu unamuona kama alikuwa yuko very specific, yani alimuuliza Mtume kuhusu nini? Sala za usiku, yani qiyamul layl, akamuuliza sala za kawaida yani, sawa eh? Na akataka kujua, bahati nzuri subhanallah, na ndio maana Bibi Aisha Allah amridhie, alipata elimu kubwa sana kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na elimu hii kwa kweli ilikuwa ni elimu hakuna mtu mwingine angeipata kinyume na wake zake. Na Bibi Aisha alikuwa ni mke ambaye ana bahati sana ya kuweza kuwa karibu sana Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, Na Mtume kila mara akiwa kwa Bibi Aisha anahisi kwamba ana raha sana zaidi, na mara nyingi tunakuta Bibi Aisha amesoma mengi sana kutoka kwa Bwana Mtume alayhi salatu wassalam. Na kitu kingine, kwa sababu Bibi Aisha ameolewa ni mdogo, kwa hiyo dhakira yake au memory yake ilikuwa kabisa iko fresh. Kwa hiyo kila kitu alikuwa akiona na kinabaki na anakihifadhi bila wasiwasi yoyote, yani ukilinganisha na wake wengine wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo nadhani subhanallah, yani kuna yani dua nyingi sana, lakini naamini hizo zinatosha insha Allah. Yani zinakwenda, kuna dua nyingine ya tano na kuna nyingine ya sita na ya saba, lakini tushike na hizo insha Allah, na tunaelewa ya kwamba dua istiftah kama hizo mbili tumesoma za mwanzo ya Abu Huraira ambayo ametusomea, na pia al-Imam Ali ambaye ametusomea, na hii ambayo ya Umar ibn al-Khattab ambayo alikuwa akisoma zama za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo shikamana na tatu hizo insha Allah na usifanyie kazi. Na kila mara subhanallah nakuwa nasema yani watu kwa kweli labda tunapita pita haraka haraka, lakini dua hizi ilikuwa kila mmoja kati yetu angalau anajitahidi na kuzitafuta vitabu, alafu ajipe umuhimu wa kuweza kuwa anazisoma kabla ya sala. Na ndio faida ya sisi kuweza kuwa na darasa kama hili, kwa sababu unalisikia jambo alafu unalifanyia kazi, usiliache lipite, kwa sababu kesho kesho kutwa, leo ni faida kwako, kesho kesho kutwa itakuwa ni faida ya watoto au hata wajukuu, kama Allah atakupatia umri katika maisha yako insha Allah. Haya, kwa hiyo tunaingia katika sunna ya nne katika sala. Sunna ya ngapi ndugu zangu? Sunna ya namba 4. Ama sunna namba 4 ambayo mtu unaomba kuitekeleza, mwalimu As-Sayyid Sabiq anatuelekeza, anatuambia kwamba yani al-isti'adha. Al-isti'adha hiyo ukisikia ndugu yangu Muislamu, unasikia kuna neno isti'adha, wa hiya a'udhu billahi minash shaitani rajim. Yani mtu kusema a'udhu billahi minash shaitani rajim, yani unamwomba Allah kinga, akukinge na nani? Na shaitani. Kwa sababu kwanza wewe unapoingia katika swala unakuwa uko katika hali ya kukumbwa na mambo mazito sana ya kukushawishi katika sala yako. Hivyo kwanza unamtaka Allah radhi ya akusamehe midhambi yako, na umeshamhakikishia Mwenyezi Mungu ya kwamba inna salati, sala yangu, wa nusuki, na kuchinja kwangu, wa mahyaya, na maisha yangu, wa mamati, na kufa kwangu ni nani? Lillahi rabbil alamin. Kwa hiyo maisha yako yote na uhai wako wote na afere zako zote umemwachia nani? Subhanahu wa ta'ala. Idhan wakati katika sala jimpe Allah subhanahu wa ta'ala wewe wote, usimpi Allah yani kipande tu, yani usimpi Allah mfano tu, kampa Allah mfano yani kiwiliwili, alafu moyo ukawa katika dunia. Hapana, yani unampa Allah kila kitu. Na kitu kingine ambacho kinatia wasiwasi na kinakushawishi katika sala ni sheitani. Tulizungumzia kwamba kuna sheitani, nimemsahau jina, insha Allah katika wiki ijayo kijana insha Allah. Kuna sheitani ambaye Mtume kampa jina. Huyu sheitani asili yake huwa anatafutana na watu katika sala, yani kazi haswa ambayo anayo ni kuingia misikitini au kuingia katika sala ya mtu na kumshawishi mtu kwa swala. Kwa hiyo ndio maana hapa tunaombwa tuseme nini? A'udhu billahi minash shaitani rajim, ili huyu shaitani tumlani aweze kukimbia na asipewi nafasi katika nini? Katika maisha yetu. Naam. Kwa hiyo subhanallah, yani hapa tunasoma kwamba kwa sababu hili jambo la kusoma isti'adha dalili yake ndugu zanguni ni katika neno lake Allah tabaraka wa taala alipotwambia fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rajim. Utakaposoma Qur'ani basi muombe Allah akukinge na nani? Na shaitani aliyelaaniwa au aliyetupuliwa mbali na rehema zake Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo wakati wewe unaposoma al-isti'adha, kwa sababu baada ya isti'adha moja kwa moja unakuwa unajiandaa kuyasoma maneno matakatifu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo hapa tunasoma ya kwamba mtu anaombwa haya yote al-israru biha, uyasome kisirisiri, sawa eh? Iwe ni katika sala ya jahran kama mfano alfajiri au almaghribi au alisha, Haya mambo ambayo tunayazungumzia kuanzia kwenye dua al-iftitah, yani istiftah, yani dua ya kufungua sala, au al-isti'adha, unaomba mtu fanye nini? Usome kisirisiri, sio usome waziwazi. Tuko kwa hiyo tukaambiwa kwamba wayusannu al-ityanu biha sirran, na hiyo a'udhu billahi lazima ufanye nini? Uisome kwa siri. Hata na dua pia ya ufunguzi lazima na yenyewe uisome kwa siri, iwe ni katika sala za jahariyan au sala za siri siri. Bila shaka kama alasiri na dhuhuri inakuwa ni mimbabi aula. Haya, kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, mambo haya ambayo tunayazungumzia unaomba uyatekeleze katika rakaa ya kwanza kabisa. Rakaa ya kwanza unayoisali usiyafanyi, yani al-istiftah au at-tawajjuh wal-istiftah, yani kujielekeza, dua ambayo wajjahtu wajhia, sawa, au ukasoma dua ya kusema subhanaka allahumma ya ufunguzi wa sala, au ukasoma al-isti'adha, mtu kusema a'udhu billah. Haya yote tunaomba tuyafanye mara moja peke yake katika rakaa ya kwanza, wakati baada mtu ameshasema Allahu akbar. Sio kila mara unaposimama unataka kuna rakaa ya pili unasoma tena dua ulistiftah au unasoma a'udhu billahi minash shaitani rajim. Kwa hiyo hiyo haipo wala haisihi wala haikupokelewa sehemu yoyote. Kwa hiyo moja kwa moja ndugu zangu Waislamu, hiyo ilikuwa ni nguzo ya ngapi? Sio nguzo, maana ni sunna ya nne. Baada ya sunna ya nne, hapa sasa sitaki nifundishe katika mlango wa kusoma bismillahir rahmanir rahim au kuto kusoma bismillahir rahmanir rahim, sio, kwa sababu hii mara tumeigusia wiki kama mbili tatu zilizopita. Kwa hiyo kama utasoma bismillahir rahmanir rahim hamna wasiwasi, na kama utaisoma hamna wasiwasi, sawa. Haya, hapo moja kwa moja, kwa sababu tunazungumzia sunna na lazimika kuruka. Nitaruka kitu gani jamani? Nitaruka usomaji wa suratul Fatiha, kwa sababu usomaji wa suratul Fatiha ni wajibu, sio nini? Sio sunna, sawa. Haya, hapa tunapata nguzo ya tano baada ya al-isti'adha ni at-ta'min, mtu kusema amin. Na hapo unafahamu ya kwamba kama imamu akisema wala dhalin, sisi kama maamuma kusema pia na imamu anasema amin, na maamuma kadhalika. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam, bila shaka tunasoma hadithi, anahamasisha Waislamu kusema amin, sawa eh? Haya, hili neno amin kwanza sio Qur'an wala si katika suratul Fatiha, bali tutakuja kuona hapa vipi ilipatikana neno hili, lilipatikana vipi, na ni neno lile lile ambalo hata ndugu zetu ambao tunachangia damu na mifupa Wakristo yani wanasemaga amen, wanasemaga amen, sawa. Lakini ukichunguza asili ya neno ni kwamba yusannu likulli musallin, ni vizuri na ni katika sunna kwa kila ambaye anayesali, imaman au ma'muman, awe ni imamu au ma'mum au munfaridan, hata kama ulikuwa peke yako, an yaqula, aseme amin amin baada qira'ati al-Fatiha, baada ya kusoma sura al-Fatiha. Haya, tunasemaje hapa? Anasema kwa hiyo imamu yeye kama ni katika sala za alfajiri, maghribi na al-isha, imamu atatoa amin kwa sauti ya hali ya juu, kadhalika maamuma atatoa sauti ya juu, sawa eh? Na kama itakuwa ni sala za sirisiri, basi pia amin tasemewa kisirisiri kama kawaida. Kwa hiyo hapa tunapata hadithi ya tunapata mafunzo kutoka kwa huyu sahaba anaitwa Naim al-Mujmar au al-Mujmir. Qala, anasema huyu mtu, sallaitu waraa Abi Huraira, siku moja niliswali nyuma ya sahaba anaitwa nani? Abu Huraira. Faqala, akasema bismillahir rahmanir rahim, thumma qaraa bi ummi alquran. Kwa hiyo Abu Huraira, huyu mtu alisali nyuma ya Abu Huraira, Abu Huraira akasoma bismillahir rahmanir rahim, thumma qaraa bi ummi alquran, kisha akasoma mama yake ya Qur'an. Ukisikia mama yake ya Qur'an ni nini? Suratul Fatiha. Inasemea kwamba ndio the mother of the Quran, yani mama yake ya Qur'an. Hatta idha balagha, mpaka alipofika wala dhalin, mpaka alipofika kwenye neno hili wala dhalin, faqala Abu Huraira akasema amin, akasema amin. Waqala an-nasu, na watu baada yake pia katika huo wakati wakasema amin. Thumma yaqulu Abu Huraira ba'da salam, kisha Abu Huraira akasema baada salam, walladhi nafsi biyadi. Hapa sasa Abu Huraira anataka atoe mafunzo ya kusema nini? Amin.
Anasema walladhi nafsi biyadihi, na apa kwa yule ambaye nafsi yangu imo mikononi mwake, inni la ushbihukum salatan bi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ya kwamba kama kuna mtu anaswali swala kama alivyokuwa akisali bwana mtume basi ni mimi. Yani anathibitisha kwamba swala ninayowaswalisha au swala ninayoiswali, yani maelekezo yake na matendo yake yote ni hivyo kadhalika sambamba, yani kama swala ya nani? Ya bwana mtume sallallahu alaihi wasallam. Basi kwa hiyo moja kwa moja na tunamkuta Al-Bukhari katika hadithi nyingine anatuambia wa kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu amin, na mtume alikuwa akisema amin. Wa qala Ata amin du'aun, yani dua. Dua manake unaposema amin, Allahumma stajib, ewe Mwenyezi Mungu tupokelee dua hii inayoombwa. Mwenyezi Mungu tujalie kila la kheri, amin. Yani Mwenyezi Mungu tujalie kila la kheri. Nyinyi huku mnasema ewe Mwenyezi Mungu tupokelee dua hii, ha? Yani Allahumma stajib, yani dua yote. Ndio maana nakumbuka subhanallah, shekhe mmoja hivi una Saudia kwenye mawasim al-hajj, yani masuala ya kufanya hija. Unajua kuna wale watu ambao wao hawakusoma lugha ya Kiarabu, lakini wanakuwa kuna kiongozi kwa mbele yao anakuwa anawatamkisha yani yale maneno labbaik allahumma labbaik, na wao pia wanarejea nyuma yake labbaik allahumma labbaik, yani dua zinaendelea. Sasa kama ni mtu alipitiwa katika hao ambao walikuwa wakiingia katika yani hii jamaa ya kuwa wanarejea nyuma ya mtu yule alikuwa mbele yao akawa amepitiwa kidogo, lakini katika hao watu walikuwa tuko shekhe na yeye akataka aingie apate fadhila yani. Sasa yule mtu mbele yao akawa anaomba dua. Sasa akiomba dua inabidi waitikie amin. Na akasema katika dua ambayo iko mashuhuri sana, yani Allahumma la tada' lana, kawaida yani neno hii dua wanasema Allahumma la tada' lana dhanban, ewe Mwenyezi Mungu usiachi dhambi yoyote ila ghafarta, isipokuwa umetusamehe. Sasa huyu jamaa ambaye alikuwa akiambiwa jamaa huku nyuma, yeye akasema Allahumma la tada' lana dhanaban. Unajua maana yake dhanaban? Maana yake mikia. Ewe Mwenyezi Mungu usiachi mikia yoyote. Yaani neno, kwa sababu umegeuza tu neno kidogo, maana imebadilika moja kwa moja. Sasa huku nyuma kuna shekhe na yeye yuko ameingia mkumbo yani. Akasema shekhe anatuambia tena mikia. Yaani yeye sasa akasema kulikoni akamwahi jamaa kabla hajamalizia dua, kuliko kusema tusamehe, akasema illa qata'ta, ewe Mwenyezi Mungu usituachie mikia yoyote isipokuwa umeikata. Yaani ili jamaa sisemi neno ambalo halifanani na dua yani. Yaani kama tuna mikia labda ametamka vibaya tu, lakini kama jamaa kabisa amesema la tad'a lana dhanaban illa qata'ta, yani Mwenyezi Mungu kama kuna mikia yoyote ambayo tunayo, kuliko kusema Mwenyezi Mungu kama kuna madhambi yoyote tunayo utusamehe, yakageuza neno kidogo tu. Kwa hiyo unakuwa makini sana wakati kunaitikia amin, uwe subhanallah, bila shaka hakuna mtu atakuwa naomba dua ya kuweza kuwaelikisha watu ili watu waitikie amina wajue, lakini mtu anakuwa kuna ile confidence na trust ya imamu wakati tunasoma dua ya kwamba bila shaka dua anayoisoma dua itakuwa makbula biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Haya basi, kwa hiyo moja kwa moja ndugu zangu Waislamu, na katika kadhalika maelekezo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwahamasisha sana masahaba, akawaambia wakati mnapoitikia amin, kumbukeni ya kwamba pia malaika wanaitikia pia na wao amin, na huenda amin yenu inaweza kukutana na ikakutana na amin ya malaika na ikawa sababu ya Allah kufanya nini? Kupokea dua. Kwa hiyo msi na uvivu wa kuitikia amin. Haya, kwa hiyo moja kwa moja naingia katika jambo au sunna ya sita. Sunna ya sita, tuko wote pamoja ndugu zangu. Sunna ya sita, alqira'atu ba'da al-Fatiha, ni kisomo baada ya kusoma al-Fatiha. Yani unaposema wala dhalin amin, alafu unaanza bismillahir rahmanir rahim, inna a'tainaka al-kauthar fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwa al-abtar. Hii sura unaisoma baada ya kusoma sura al-Fatiha ni nini? Ni sunna, sio wajibu. Kwa hiyo unaelewa na unatambua ya kwamba kama ukimsikia imamu, unaweza katokea msikitini, imamu yuko anaswalisha watu, Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina as-siratal mustaqim siratal ladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Amin. Allahu akbar. Anateremka rukuu. Sawa. Kama wewe sasa haujajua masuala kama haya utafanya ataona mbili utasema subhanallah.
Kusema subhanallah.
Sawa, utamkosoa imamu kwa sababu amefanya nini? Ameacha kusoma sura yoyote. Kwa hiyo wewe kama mtu mwenye kusoma kitabu cha fiqh unaelewa ya kwamba imamu akifanya hivyo hamna ubaya. Lakini sasa kwa sababu lishakuwa ni ada katika vichwa vyetu, na alhamdulillah tunatekeleza sunna Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini katika kujikinga na kujipa silaha kubwa, unapomwona mtu anafanya hivyo bila shaka unajua kama iko sawa na wala pasi mgogoro wowote wala watu wakapigana, kwa sababu hatimaye saa nyingine watu wanataka kuvuta shati, na hasatan kama umekwambia subhanallah na ukabaki kwenye rukuu, unapoambiwa subhanallah ina maana umesahau. Sasa ukiyafanya tena mara ya pili, hapo utajikuta kwamba unaleta shari msikitini. Sawa eh? Kwa hiyo inakuwa ni katika elimu tunajua ya kwamba hamna ubaya kumalizia wala dhalin, amin, Allahu akbar. Kama kadhalika rakaa mbili za katika salatu dhuhur hatusomi sura yoyote, sio? Na kadhalika salatu al-asr rakaa mbili za mwisho hatusomi sura yoyote, tunasoma tu wala dhalin, amin, kisha rukuu. Kama ingekuwa haijuzu wala haiswi hatungefanya hivyo, lakini katika mafunzo na maelekezo ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo tukaambiwa kwamba yani hapa moja kwa moja sura yote ambayo utakayoisoma hamna ubaya wowote, hamna ubaya, lakini sio wajibu ya wewe kuweza kusoma sura yoyote. Na sitaki niingie katika mlango wa, nadhani niligusia kama sikusahau wiki iliyopita, jinsi ya kusoma Al-Fatiha. Yani mtu asiisome haraka haraka, sawa eh? Unaweza ukaisoma aya kwa aya, aya kwa aya, ukachukua muda wako, kwa sababu huenda ukisoma kama imamu labda una uzoefu na una spidi ya kuisoma haraka haraka, ukajikuta umemaliza wala dhalin. Wakati mwingine hapa ndio unasoma iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ukarukuu, akawa hana budi isipokuwa kufuata kama imamu, na hiyo inakuwa inamtia yeye katika mashaka na sala yake. Labda anajiuliza, je, sala yangu imekubaliwa? Mbona tumesoma katika darasa zilizopita ya kwamba asiyesoma Al-Fatiha katika sala yake maana hana sala, na mimi sikuisoma nikaimalizia kwa sababu nilimfuata imamu, kwa sababu imamu amerukuu moja kwa moja haraka haraka. Kwa hiyo moja kwa moja inakuwa ni vizuri sana mtu unapokuwa unasoma kwa mikato mikato. Bismillahir Rahmanir Rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin. Yani unakuwa hauna haraka wala haupo katika yani uendaji wa taratibu sana zaidi. Kwa hiyo moja kwa moja hiyo ilikuwa ni nguzo ngapi ndugu zanguni? Ilikuwa ni nguzo, ilikuwa ni sunna ya sita. Kwa hiyo moja kwa moja hapa insha Allah nadhani nitakuwa nimefikia takriban yani mwisho katika swali la tumezungumzia ni swali la nini? Allahumma salli ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Yani nguzo ya sita tumezungumzia usomaji wa Al-Fatiha wa sura baada Al-Fatiha ni sunna, mtu halazimiki. Ama nguzo ya saba takbiratul intiqal, sunna ya saba. Naam, sunna ya saba ni takbiratul intiqal. Takbiratul intiqal ni zile takbira ambazo unazisoma kila mara, sawa? Takbira ambazo unazisoma kila mara. Yani mfano hapa Sheikh anatuambia yukabbiru fi kulli raf'in wa khafdin wa qiyamin wa qu'udin illa fi ar-raf'i min ar-ruku'i fa innahu yaqulu sami'a Allahu liman hamida. فعن ابن مسعود قال رأيت رسول الله يكبر في كل خفض ورفع وقيام وقعود. Yani bimaana mtu kusema Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Tulizungumzia kwamba ni takbira ngapi, kwa sababu kila rakaa moja iko na takbira ngapi? Nakumbuka nizungumzia kila moja iko na takbira sita, sawa eh? Tukasema kwa ujumla zote zinakuwa ni takbira 102, sawa eh?
102.
Takbira 102 hizo. Kwa hiyo utamkaji wako wa takbira kila mara Allahu akbar, Allahu akbar, yani pia kinyume na takbira ya kwanza, kwa sababu unalazimika. Haya yote yanakuwa ni katika nini? Ni katika sunna.
Sawa eh? Yani ili isionekane ya kwamba kama kusema Allahu Akbar kila mara ukasahau. Kwa sababu inaweza katokea mfano huo katika kuswali rakaa ya pili au rakaa ya tatu ukatenda tendo la kurukuu bila kusema Allahu Akbar. Kwa hiyo kuto kusema Allahu Akbar, lakini sasa hapo inabidi uwe makini. Imamu ambaye yuko anasalisha yeye bila shaka atafanya nini? Analazimika, kwa sababu takbira yake ni ishara ya kwamba tumfuate.
Mfuate.
Tuko? Lakini sasa mfano uko peke yako hamna ubaya kwa sababu wewe unajiongoza. Lakini kama imamu, yani usiseme ni sunna tu mimi naweza nikasoma sisomi, utapoteza watu. Jifikirie kama mfano kuna swali umesujudu au umerukuu bila kusema Allahu Akbar, unaweza kujikuta unaendelea unaendelea huku maamuma hawana habari kama umetoa takbira. Alafu habari baadaye wakaja kujikuta wao, na ilitokea siku moja msikitini, wallahi tulikuwa kuna swali, yani kama ni mic ilikatika, sauti ikawa haifiki, watu wamesujudu, kumbe imamu yuko kwenye tashahudi ya mwisho huku nyuma huku, yani watu wamesujudu, kumbe imamu yuko kwenye atahiyatu lillah, kwa sababu mic imekatika, hawajui kama amesema Allahu Akbar.
Umesujudi.
Sasa subhanallah, yani confusion kubwa sana. Wanasikia tu assalamu alaykum wa rahmatullah, assalamu alaykum wa rahmatullah, wao kwenye sajda, yani moja kwa moja, yani hapa mnakuwa mnalazimika kufanya kuanza upya, mnakuwa mnalazimika kuanza upya. Na ndio maana unakuta zama za zamani palikuwa piko mtu anatoa takbira, alafu katikati huku palikuwa piko wengine anaitoa katika sauti, anaunganisha ili waliokuwa nyuma waweze kusikia sauti ya kuinuka, ili pasiwe piko yani mchanganyiko hapa katikati, watu wasijui imamu amefikia wapi, kwa sababu labda imamu yuko ndani na wao wako nje wamuoni, wa hali kadhalika. Haya, kwa hiyo moja kwa moja takbiratul intiqali hizo mtu anatambua kwamba pia ni katika as-sunan. Tunaingia katika nani ya sunna ya saba ya nane, samahani. Ama sunna ya nane ndugu zanguni ni hayatu rukuu, yani aina ya kurukuu, aina ya kurukuu. Na hapa katika hali kama hii, kwa sababu gani? Alwajibu fi rukui mujarradu al-inhina. Kawaida mtu kurukuu, na nitaomba radhi ndugu zangu ambao wananisikiliza, kawaida wakati kuna swali ukiambiwa kurukuu kama kawaida, yani unarukuu kama kawaida, yani ni kwamba unapinda, yani sawa, yani kuna swali Allahu Akbar, unapinda, yani umezungumzia mgongo wako, yani kichwa kisiteremki sana chini au kikabaki juu kwa juu, yani ukawa wewe hauko kati kwa kati. Kwa hiyo inabidi uwe kati kwa kati, na utakapokuwa kati kwa kati, hili ndio tendo la kurukuu kikawaida, sawa. Lakini hapa sasa Sheikh anatuambia kuna zile zinaitwa hayati arrukuu. Hayati rukuu ni aina tofauti za kurukuu. Kivipi? Bihaithu taslu alyadani ila rukbatayn, mikono yako miwili inagusa kabisa kwenye mafuti, sawa eh? Yani mikono yako miwili, kwa sababu kama tumezungumzia wiki iliyopita, kuna mtu mikono yake inagusa chini ya mafuti, yani kwenye hapa tunahitaji
Migongo. Ndio Kiswahili cha kule migongo.
migongo eh? Sawa kabisa yani.
Migongo.
Migongo tumaanisha au Murundi, yani katika lugha nyumbani Murundi, yani subhanallah. Naam. Kwa hiyo basi moja kwa moja, yani kuna mtu yuko na swali akawa ametenda tendo kama hilo katika picha kama hiyo, sawa. Moja kwa moja hapa tunaambiwa kwamba tendo la kurukuu kikawaida lazima mikono yako miwili ifanye nini? Iguse kwenye mafuti. Walakin as-sunna fihi taswiyatu ar-ra'si bil'adl, kichwa chako kisiwi juu kama tulivyosema, wala kisiwi chini kabisa. Kwa hiyo kichwa kiko sawa sawa na unyokaji wa mgongo hali ya kuwa umepinda, sawa. Na kupinda hapa unakuwa katika hali ya ustadi, kati kwa kati yani. Moja moja kasema wal i'timadu bil yadaini ala rukbataini ma'a mujafatihima ala aljanabaini, yani unakuwa umegusisha mikono vizuri sana kwenye futi, unaosikia kama umebana sawa sawa, na hapo unakuwa umetimiza au umekamilisha tendo la kurukuu kikawaida, yani katika hali ya kawaida ambayo tunayozungumzia moja kwa moja. Watafriji al-asabi ala ar-rukba was-saqa, yani bimaana mikono yako vidole vyako lazima visambae, yani visikamatane, yani vinakuwa vimesambaa.
Tuko Islam, maana ni hayati rukuu, yani jinsi ya kuweza kurukuu. Mwalimu anatuambia watafriji al-asabi ala ar-rukba was-saq wa bastu adh-dhahr, yani na mgongo kunyooka sawa sawa. Hayo ndio ambayo tunaambiwa tufanye tutakapokuwa katika nini? Katika hali ya kurukuu moja kwa moja. Kwa hiyo hadithi inatuambia anna nabiy sallallahu alayhi wasallam kana idha raka i'tadal ولم يصوب رأسه ولم يقنعه ووضع يديه على ركبتيه كأنه قابض عليهما. سبحان الله. Yani mikono yako wakati unapokuwa kuna swali, hakikisha kwamba kama tumezungumzia umenyooka hali ya kuwa umepinda barabara, kichwa hakiko chini wala hakiko juu. Tuko sawa? Maana umejisawazisha sawa sawa. Lakini subhanallah, mikono yako kadhalika unahakikisha kwamba ipo kwenye makuti yako sawa sawa, isiwi juu au chini, kwa sababu utakapofanya hivyo moja kwa moja unakuwa umetoka katika hali ya kawaida ya mtu anapokuwa amerukuu. Lakini chukulia mfano, kuna mtu anaumwa mgongo, na hizi ni katika hali za dharura bila shaka. Mtu anaumwa mgongo na hawezi akarukuu sawa sawa, na mfano mtu hawezi akasimama au hata tendo la kurukuu haliwezi, hamna ubaya wowote akichukua kiti akaikalia, alafu akawa anafanya kama ishara tu ya kurukuu, lakini kikawaida ni kwamba anakuwa hakurukuu kama vile anavyoumbwa, kwa sababu ya dharura ya mgongo, labda maumivu fulani fulani anayo katika mgongo ambayo hayamruhusu kuweza kufanya tendo la kurukuu kama inavyoombwa kidini kwa mujibu wa hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Moja kwa moja unakuwa unajipa wepesi kama kawaida na wala hamna kosa lolote. Haya, subhanallah, tunazungumzia jambo la tisa. Jambo la
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu Waislamu ambao tuko kwenye line, naona Sheikh line yake imetoweka kwenye conference, basi inshallah tu wenye subira tutamtafuta ili tumweke tena kwenye line inshallah. Kwa hiyo tunaombeni kuzidi kufanya subira hadi Sheikh atapatikana hapo baadaye tena inshallah. Naam, Sheikh Hussein,
Naam, Sheikh Umar,
naona line yako ilikuwa imetoka kidogo.
kweli eh?
Ilikuwa tukusikii kabisa.
Samahani, labda sikuwa nimetia attention yani.
Au sijali.
Tuko sawa lakini
Tuko sawa hivi sasa nafikiri. Maghrib huko mnasali saa ngapi?
magharibi yani kama dakika 5 insha Allah.
Inshallah.
Haya basi, katika hali tu, jazakumullah khair Sheikh Umar.
Yakumullah.
Naam.
Kwa hiyo moja kwa moja ndugu zangu Waislamu, yani hapa katika aya hii fasabbih bismi rabbikal azim, ndipo Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia masahaba, qala lana nabiyu sallallahu alaihi wasallam ij'aluha fi ruku'ikum, yani hiyo mnaijalia katika rukuu yenu, bimaana mtakaposoma, mtakapokuwa mkirukuu mwe mnasoma subhana rabbiyal azim. Sawa eh? Kwa hiyo subhana rabbiyal azim rawahu Muslim wa ashabu sunan. Wa amma lafdhu subhana rabbiyal azim bihamdihi faqad jaa min iddati turuqin kulliha dha'ifa, na inasemekana kwamba ili neno la kuongezea subhana rabbiyal azim wa bihamdihi, napendelea uchukulie kwa makini, ni kwamba upokeaji wake ni mdhaifu sana, au waliopokea neno hili la mtu kusema subhana rabbiyal azim wa bihamdihi kwa kweli ni kwamba hauna nguvu sana. Kwa hiyo sisi tunachukulia ya kwamba mtu atakaposoma tu subhana rabbiyal azim, hiyo peke yake inakuwa imetosha. Kwa hiyo ndugu zanguni, na subhanallah, kuna baadhi ya upokezi mwingine mwingine ambao mtu pia anaweza akasoma katika hali ya kurukuu. Hayo yote utakayosoma ya ziada kama hadithi iliyopokelewa na Aisha na al-Imam Ali radhiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam kana idha raka'a qala, yani Imam Ali anasema nilikuwa namsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam akirukuu anasema Allahumma laka raka'tu wa bika amantu wa laka aslamtu anta rabbi khasha'a sam'i wa basari wa mukhi wa 'azmi wa ma istaqallat bihi qadami lillahi rabbil alamin. Hizi ni dua ambazo zilipokelewa pia kwamba kutokana na Imam Ali karramallahu wajha anasema nilimsikia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akisoma katika nini, katika rukuu. Lakini tuchukulia kwamba dua ambayo au maneno ambayo tumeomba tusome sisi katika mlango huyu hapa ni kwamba mtu anasema subhana rabbiyal azim, hiyo peke yake inakuwa inatosheleza. Kwa hiyo ndugu zanguni, bila kwenda mbali insha Allah, yani nitakomea kwa hapa kwa siku ya leo ambayo ni sunna nambari 9 ambayo tuliyoisoma kwa siku ya leo, nikiwa na imani ya kwamba insha Allah labda tumepata faida fulani fulani katika haya na tumefaidika insha Allah katika hizi sunna 9 ambazo tumeanza nazo hadi siku ya leo, nikimwomba Allah tabaraka wa taala atujalie katika wale ambao wanaosikia na wanatekeleza katika maelekezo na mafunzo ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo Sheikh Omar, insha Allah nitakomea hapo ili niweze kutoa yani nafasi ya waulizaji kama patakuwepo mawili matatu ya kuweza kuelekezana na kuulizana, insha Allah tunaweza tukasaidizana. Barakallahu fik, wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam Sheikh, shukran. Tunashukuru kwa kweli kuzidi kutuelimisha kunako darasa muhimu la sala na maelekezo za sala.
Barakallahu fik. Naam.
Basi ndugu zangu Waislamu, kama ulivyomsikia Sheikh ni kwamba yeyote ambaye ana swali anakaribishwa hivi sasa ili apate kufanukiwa, kubainishiwa zaidi kunako mada hii ya sunna za sala. Naam, karibuni. Naona Sheikh Saleh ana swali. Karibu Sheikh Saleh, line yako kama kawaida iko wazi, unakaribishwa kuzungumza. Karibu Sheikh Saleh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh Sheikh Saleh.
Naam. Kwanza nataka kutoa shukrani zangu kwa darasa lako ambalo kwamba unajalia alhamdulillah kutuelimisha mambo ya swala.
Vipi? Barakallahu fik. Naam Sheikh.
Mimi nina swala limoja tu au mawili.
Tafadhali.
Nakumbuka siku za nyuma huko, ima kwenye darasa lako hili au darasa la Sheikh wetu mwalimu wetu mwingine, kuna mtu aliulizaga kuhusikana na sala, akazungumza kwamba ikiwa kama mtu anasali hajui Suratul Fatiha au na sura zingine zingine, je, anaweza akasali aje?
Naam. Naam. Naam.
Ima wewe au mwalimu wote tuko naye aliweza kumjibu barabara.
Sawa kabisa.
Sasa swali langu mimi ni hili: mtu umesali unajua Suratul Fatiha na sura zingine zingine kama kul huwallahu, kul a'udhu binnas, Katika rakaa zote mbili zile ambazo kwamba unaweza ukasoma matayasara min alqur'ani, je, raka ya kwanza unaweza ukasoma tuseme kwa mfano kul huwallahu, na raka ya pili vile vile ukasoma kul huwallahu pakawa pako salamu ikawa iko sawa au la?
Naam. Naam.
Ndio swala langu hilo Sheikh.
Sawa, shukran. Barakallahu fik Sheikh Saleh. Allah kulipe kila khairi kwa ulizo lako vizuri tu, mashaallah.
Amin.
Bila shaka kama tulivyogusia kwenye darasa la leo, ni kwamba katika hadithi nakumbuka nikiwa na kumbukumbu za karibu nilizungumzia pointi kama hiyo, nikasema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alionyeshwa mtu ambaye anapata uzito wa kusoma sura al-Fatiha na alikuwa ndio ameingia katika Uislamu. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwelekeza akamwambia amsabihi Allah subhanahu wa ta'ala, yani aseme subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar. Haya maneno yani sabihuhu wahaliluhu wakabbiruhu waahmiduhu, yani kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Na hamna ubaya wowote kama mtu anaweza akajitahidi kabisa kusoma hivyo katika sala yake, lakini katika wakati anafanya juhudi na bidii za hali ya juu ili angalau sura al-Fatiha aweze kujua kama sura ya kwanza katika maisha yake, kwa sababu ndio ummul Qur'an. Sawa eh? Yani ndio ambayo inatajwa kwamba ndio yani mama wa Qur'an. Na katika wakati sheikh wangu, kwa mafunzo ambayo tuliyosoma ya kwamba pamoja na kuwa ni hadithi dhaifu, lakini inapokelewa kwa mafunzo ya kuelekezana ya kwamba sahaba ambaye alikuwa ameteuliwa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam aweze kuwa kiongozi katika msafara wa baadhi ya masahaba, ni kwamba yeye alikuwa kweli anasalisha watu na kuwaswalisha, anasoma al-Fatiha kama kawaida na akisoma sura nyingine, lakini kabla ya kusoma sura yoyote alikuwa akianzisha na qul huwallahu ahad. Kwa hiyo baadhi ya masahaba, na katika riwaya nyingine, upokezi mwingine wanasema kwamba alikuwa akisoma qul huwallahu ahad raka ya kwanza na raka ya pili, mpaka baadhi ya watu wakawa wamemshtakia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakamwambia mtu huyu anasoma ni qul huwallahu peke yake, kwa vipi hakuna zingine sura anaweza kusoma? Baadhi wanasema kwamba hadithi hii kweli ina udhaifu, lakini inatumiwa kwa sababu yule mtu alipoulizwa ni kwamba alisema ya Rasulullah, na Mtume alimuuliza kabisa, unashtakiwa ya kwamba wewe kila mara ukiswalisha unasoma ni qul huwallahu ahad qul huwallahu ahad, wakati sura ziko katika Qur'an. Na Mtume anatuambia faqra'u ma tayassara min al-Qur'an, someni yale ambayo mtakayokuwa mnarahisishiwa katika Qur'an, yani aya mbili tatu nne inakuwa ni vizuri. Sawa. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika majibu aliyopewa na huyo mtu alimwambia Rasulullah, yani mimi naipenda suratul Ikhlas kwa sababu inampwekesha Allah ndani yake, yani inampwekesha Allah, inamfanya Allah kuwa pekee asiyekuwa na mshirika, na napoisoma mimi nahisi vizuri ya kwamba namwahid Allah subhanahu wa ta'ala, nampwekesha Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Katika maana Mtume alayhi salatu wassalam akawambashiria kheri na akamwambia yani Allah kwa mapenzi aliyokuwa nayo kwa ajili ya sura, na Allah kadhalika atakuweza kuingiza peponi kwa mapenzi aliyokuwa nayo kwako, yani kuipenda sura kama hiyo ya kumpwekesha Allah tabaraka wa taala. Na ndio maana tumezungumzia kwamba kusoma sura yoyote ni sunna, sio wajibu. Kwa hiyo mtu anaweza kasoma wala dhalin amin akarukuu kama hana sura nyingine, lakini min babi aula wa min babi afdal min babi ahsan, ni vizuri sana zaidi katika njia zote unapokuwa unaisoma Qur'ani. Afala yatadabbaruna alquran am ala qulubin aqfaluha, soma zile sura ambazo zinakupa utata, zile sura ambazo zinalainisha moyo wako, sura ambazo sio tunasoma na kuropoa katika kumalizi, kwa sababu kul wallahu sio kama automatic, yani soma wala dhalin amin kul wallahu, lakini na hii inaonyesha kwamba mtu hana yani khushu, kwa sababu ni sura imeshakuwa katika ulimi, unaisoma chapuchapu tu ili umalize sala yako. Unaposoma sura ndefu ndefu, kwanza unapata raha, afu unahisi kwamba alhamdulillah uko unafanya unyenyekevu, na unyenyekevu wako katika sala ni vitu vimeumbwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo shekhe wangu, bila wasiwasi na bila tatizo, kama mtu atasoma suratul Fatiha na akaisoma kul wallahu katika raka ya kwanza na akaisoma kul wallahu nyingine katika raka ya pili, swala yake insha Allah makbula wa amna wasiwasi wa taqabbal Allah insha Allah.
Shukran Sheikh.
Barakallahu fik.
Naam Sheikh, shukran. Swali lingine nimekupata ndugu yetu alikuwa anapenda kujua kwamba inasemekana kwamba kuna sura Fulani ambazo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anazisoma kwenye sala tofauti.
Naam. Sallallahu alaihi wasallam. Naam.
Kila sala alikuwa akisoma sura tofauti. Anaomba ndugu yetu kujua kwamba Sheikh, kama hizo sala zipo, anaomba kutufahamisha kwa Waislamu ili wapate kuzifahamu. Naam.
Naam, naam. Bila shaka katika Allah mlipe kila khair ndugu yetu muulizaji. Ili aya ilikuwa inatokana na minasaba ambayo ilikuwepo kama mara nyingi sana, yani katika salati al-Eid rakaa mbili zile Mtume alikuwa kina ada kusoma hal ataka hadithul ghashiya wujuhun yawmaidhin khashi'a, na akisoma tena sabbih isma rabbikal a'la kama kawaida. Hizo ni sura mbili Mtume alayhi salatu wasalam katika sala za rakaa za Eid zile mbili alikuwa na ada ya kusoma. Kadhalika Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi kabisa inapokelewa ya kwamba alikuwa akisoma zinaitwa almusabbihat. Almusabbihati ni Mtume alikuwa akisoma kabla ya kulala. Ziko takriban kila sura ambayo inaanzishwa na yusabbihu lillahi au sabbaha lillahi, na ikiwemo suratu sabbih isma rabbikal a'la katika juzu amma. Hizi utazikuta katika juzu la tatu ukitoka huku kwenye juzu amma, kisha tabaraka, kisha kad samia, kuna panda huku utazikuta hizi sura kuanzia kwenye suratul Hadid zinapatikana, suratul Taghabun, suratul Jumaa, yani sura zote hizi Mtume alayhi salatu wassalam kila mara akizisoma bila shaka kabla ya kulala kama ilivyopokelewa. Na subhanallah, kadhalika Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akiswali salatul witri, ana ada mara kwa mara ya kusoma sabbih isma rabbikal a'la, na katika wakati akisoma qul ya ayyuhal kafirun, na katika wakati akisoma qul huwallahu ahad, qul a'udhu birabbil falaq, qul a'udhu birabbin nas. Na kadhalika katika mapokezi Mtume sallallahu alayhi wasallam katika visimamo vya katikati ya usiku alikuwa akiswali, masahaba ambao walikuwa wakiingia msikitini mwake wanamkuta na swali, walikuwa wakimkuta anasoma sura ndefu ndefu, kwa sababu unapokuwa katika salatul qiyamu, sala za usiku, unakuwa unataka kabisa udhamirie ndani kwa ndani, unasoma sura ndefu ndefu, ambapo Mtume alayhi salatu wasalam alikuwa akisoma suratul Baqara na akisoma surat Al-Imran na kadhalika. Ndugu zanguni, katika sura ambazo kadhalika tunaambiwa katika dini, yani a'zam sura fil Qur'ani, sura iliyokuwa nzito na kubwa na kuwa na fadhila na thamani kubwa sana katika Qur'ani yote ni suratul Fatiha bila shaka, na ndio maana tukaikuta iko katika sala zote. Na kadhalika Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akisoma suratul Rahman na akisoma surat Yasin, na kama tulivyosoma hadithi ya bwana Mtume kadhalika kwamba siku ya Ijumaa hususan si katika sala peke yake, bali alikuwa akipenda kusoma suratul Kahfi. Na kadhalika bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika maisha yake ya kawaida aliambia masahaba ya kwamba yani suratu tabaraka alladhi biyadihi mulk, anayeisoma katika usiku wake kabla ya kulala, basi sura hii inamkingia bila shaka adhabu ya kaburini. Yani subhanallah, fikiria kusoma, unapoisoma katika sala inakuwa inakupatia maana nyingine. Kwa hiyo kadhalika pamoja na kuwa ni sura, tuzungumzie sura peke yake tu, lakini tunazungumzia na aya muhimu sana ambazo Mtume alikuwa anapenda sana kuzisoma. Kama aya gani? Ayatul Kursi, ambayo ni Allahu la ilaha illa a'zamu aya fil Qur'an, na ndio aya kubwa sana zaidi ya thamani katika Qur'an nzima. Kadhalika amana rasulu bima unzila ilayhi min rabbih, kuanzia hapo Mtume alikuwa akipenda sana. Wakadhalika inna fi khalqi samawati wal ardi wa ikhtilafi al-layli wan nahari, haya hizi zote katika sura Al-Imran mwishoni mwishoni kabisa Mtume alikuwa na ada ya kuzisoma, na katika sura Al-Hashr mwishoni kabisa ambapo Allah anatuambia law anzalna hadha al-Qur'an ala jabalin la ra'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyati Allah. Haya hizi zote Mtume alikuwa akipenda kuzisoma. Wakadhalika Ibn Abbas anatuambia kila mara Mtume anasikilizwa akisoma huwa al-awwal wal-akhir wal-zahir katika sura Al-Hadid aya 3, wanamsikiliza bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akisoma. Ibn Abbas anasema atakayesoma aya hiyo basi Allah anamuondolea mashaka katika nafsi yake, huwa al-awwal wal-akhir wal-zahir wal-batin wa huwa bikulli shay'in alim. Kwa hiyo aya zote hizi ndugu yangu Muislam ni miongoni mwa aya na sura ambazo bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akisoma bila kusahau. Kwa kumalizia ndugu yangu, labda ni katika mada nzuri sana umeleta, lakini sikuwa nimeiandaa, nilikuwa tunapita haraka haraka. Katika sura ambazo bwana Mtume alikuwa sana akipenda kusoma ni zile sura ambazo alisema yani ni sura ambazo zilisababisha Mtume kuwa na izi katika maisha yake.
Mpaka Mtume sayabatni Hudun wa akhawatuha, yani ni sura ambazo zilisababisha Mtume kuwa na inzi, yani ni zile sura ambazo Mtume akisoma idha as-samaa'u inshaqqat was-samaa'i dhatil buruj wal-fajr was-samaa'i wat-tariq wash-shams idha ash-shamsu kuwirat. Yani hizi ni sura ambazo pia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa sababu zinazungumzia kiyama, zinazungumzia matokeo ya kiyama. Kwa hiyo Mtume akizisoma zinamtia wasiwasi ndani yake. Idha samaa inshaqqat ni sura ambayo ukisoma ndugu yangu unahisi kama kweli uko katika nini, katika yani nafasi ambapo una tena hamu na dunia. Kwa hiyo yani chapuchapu tu hivyo, insha Allah, Allah atuwezeshe katika sura hizo ambazo Mtume mara nyingi sana akiwa anazisoma, kwa sababu zinaleta mafunzo na zinalainisha moyo wa binadamu, na kuzisikiliza peke yake kunatisha kabisa, kwa sababu ni moja miongoni mwa mambo ambayo yanaleta imani ya mtu kuweza kuzidi, kama alivyotuambia Allah tabaraka wa taala, innamal mu'minuna, katika suratul Anfal, innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allah wajilat qulubuhum, waaminifu ni wale ambao anapotajwa Allah subhanahu wa ta'ala nafsi zao zinakuwa na wasiwasi, wa idha tuliyat alayhim ayatuhu zadatuhum imana, na wanaposomewa aya zake Allah subhanahu wa ta'ala basi moja kwa moja imani zao zinapanda hali ya juu. Subhanallah, wa idha tuliyat alayhim ayatuhu zadatuhum imanan wa ala rabbihim yatawakkalun, na kadhalika wanamtegemea Allah katika mambo yao yote ambayo wanayofanya duniani. Kwa hiyo ndugu yangu, hiyo ilikuwa kini moja ambayo nipendelea nikujazie tu hapo kama package ya ziada, na Allah kubariki katika swali lako hili. Naam.
Naam, shukran Sheikh, barakallahu fik.
Wa iyyakum insha Allah.
Msikilizaji amefahamu, na kama anataka bainifu zaidi watufahamishe inshallah. Basi hayo ndio maswali ambayo ninayo kwa muda huu.
Hamna wasiwasi. Barakallahu fik inshallah. Sawa shekhi wangu, basi na mimi hata basi nikomee hapa, nitoe shukrani kwa mara nyingine. Allah kulipeni kila la kheri, na insha Allah tuwe tunakumbukana katika dua. Barakallahu fik Sheikh Umar katika juhudi ambazo unazifanya, wallahi tunakutakia kila la kheri katika maisha yako shekhi wangu, kwa muda wako na juhudi ambazo unazitoa ili darasa hizi ziweze kusikilizika na Waislamu popote pale walipo wazidi kuwa wanakukumbuka, sote tukumbukane katika dua. Hadha billahi tawfiq, wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam.